Karibu sana mpenzi mtazamaji kwa awamu nyingine ya habari zetu. Afisa maarufu wa Jubilee David Murathe amemtaka Rais William Ruto kujitokeza na kufichua ni wapi ushuru unaokusanywa na serikali unapelekwa. Katika ripoti ya habari ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imefichuka kuwa Murathe ambaye alikuwa akizungumza kwenye runinga ya NTV amedai kuwa serikali chini ya Rais William Ruto inakusanya ushuru zaidi kuliko serikali chini ya aliyekuwa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, lakini maisha bado ni magumu kwa WAKENYA. Haya yanajiri wakati ule ule ambapo Rais William Ruto, naibu rais wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na wanasiasa kadhaa ambao ni washirika wa Rais William Ruto wamemlaumu rais wa zamani Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuwaweka katika hali hii. Katika ripoti ya habari ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imefichuka kuwa Rais William Ruto alidai kuwa Kenya kwa sasa inalipa madeni na mikopo ambayo ilichukuliwa chini ya serikali ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Naibu Rais wa Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia ucheleweshaji wa mishahara amedai kuwa serikali chini ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta iliacha nchi hiyo kuharibika. Huku wakijibu kisa hiki, WAKENYA walijitokeza katika mitandao tofauti ya kijamii kutoa maoni yao kuhusu suala hilo. Wamemtaka Rais William Ruto kupunguza gharama za maisha nchini, wakieleza kuwa hilo si jambo linalofaa kujadiliwa na matajiri. Imefungwa nyuma ya majumba ya kifahari. Kulingana na ripoti zilizotolewa na WAKENYA wengi, walidai kuwa ni bahati mbaya kwamba mambo yanazidi kuwa mabaya nchini chini ya Rais William Ruto. Kunradhi, pesa nyingi zinachukuliwa kutoka kwa WAKENYA. Shiriki maoni yako katika comment section. Usisahau kusubscribe katika channel hii.